Ni sahihi kusema Diarra atakuwa amepata mpinzani halisi? Yes, ni Aishi Salum Manula. Amezaliwa Septemba 13 mwaka 1995. Anahesabiwa umri wa miaka 29 mpaka sasa, kutoka mkoani Morogoro. Maisha yake ya soka alianza kwenye klabu ama timu ya Mtibwa Sugar ya huko mkoani Morogoro, lakini mwaka 2012 alijiunga na timu ya Azam FC ama wanalambalamba. Mwaka 2017 aliachana na matajiri hao wa jiji la Dar es Salaam na moja kwa moja alijiunga na Simba Sports Club mpaka hii leo. Aishi Manula moja kati ya magolikipa ambao wamewahi kuwa gumzo kubwa kwenye ligi ya Tanzania, na utamlinganisha na golikipa gani mzawa hasa kwa fomu alionayo? Miaka nenda miaka rudi, karibu miaka 15 iliyopita hakuna golikipa ambaye amewahi kufikia kiwango cha Aishi Salum Manula. Unaweza kuzungumza miaka 10 mfululizo Aishi amekuwa kwenye kiwango kile kile. Ni golikipa gani mwingine mzawa ambaye ameweza kufikia kiwango cha Aishi Salum Manula? Jibu ni hapana. Lakini kwa hiki kinachoendelea kwa sasa kati yake na klabu yake ya Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi kinatia shaka. Ni ukweli kwamba Aishi Manula hana uwezo kabisa wa kumpa changamoto Pinpin Musa Kamara? Ama ni kweli Aishi Manula fomu yake imeshuka mpaka Ali Salim ni golikipa bora namba 2 wa Simba kuliko Aishi Manula tuliyemuita Tanzania 1? Lakini hata golikipa namba 3 wa klabu ya Simba ni Hussein Abel, yule walomsajili kutoka KMC. Maisha yanakwenda kasi sana. Aishi Manula leo hii anakosa hata nafasi ya 3 kwenye timu kama Simba, timu ambayo ameitumikia kwa mafanikio makubwa. Siwezi kueleza ni mafanikio kiasi gani, lakini itakumbukwa miaka kadhaa iliyopita Aishi Manula ndiye alisimama kwenye milingoti mitatu ya klabu ya Simba. Miaka nenda, Aishi Manula amesimama katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi na alionyesha level ile ile. Hata hizo robo finali 4 ambazo zinatajwa Simba walifanikiwa kushiriki za kimataifa, golini ama kwenye milingoti mitatu alikuwepo Aishi Salum Manula. Lakini mpaka leo hii Aishi Manula anakosa hata nafasi ya kuwa golikipa namba 2 wa timu ya Simba. Golikipa namba 1 ni Musa Kamara, golikipa namba 2 ni Ali Salim na golikipa namba 3 ni Hussein Abel. Nini ambacho kimemkuta Aishi Salum Manula? Tutakumbuka alipitia changamoto ya majeraha, lakini baada ya hapo akarejea tena. Ukisema Aishi Manula ameshuka kiwango mpaka anakosa kuwa nafasi ya golikipa namba 2 ndani ya Msimbazi, maswali yatakuwa ni mengi. Tunakumbuka ndiye golikipa aliyeifanya timu yetu ya taifa ya Tanzania kufuzu michuano ya AFCON itakayofanyika hapa hapa mwaka 2027. Golini alikuwa ni yeye Aishi Salum Manula, lakini leo hii ndani ya Simba anakosa hata nafasi ya 3. Au turudi kwenye kile ambacho kinasemwa, zile goli 5 walizofungwa na Yanga yeye akiwa golini ndiyo sababu, lakini mimi sitaki kuyazungumza hayo. Stori ya leo ni endapo Yanga watafanikiwa kuinasa sign ya Aishi Manula, je, atawafaa na ni mpinzani sahihi kwa Djigui Diarra? Djigui Diarra, moja kati ya magolikipa bora sana toka wajiunge kwenye ligi hii ya Tanzania. Ameonyesha ushindani mkubwa na hata baadhi ya magolikipa wazawa waliwahi kujitokeza hadharani na kukiri uwezo wa Djigui Diarra, huku wengine wakienda mbali na kusema amekuwa kama role model ama mtu ambaye wanajifunza kupitia kwao. Itakumbukwa ndiye goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Mali. Djigui Diarra anamweka bench hata goalkeeper ambaye anacheza mpira wa kulipwa barani Ulaya. Kwenye timu ya taifa ya Mali, Djigui Diarra ndiye anayeanza kwenye kikosi cha kwanza ama first 11. Anahudumu kwenye kikosi cha wananchi Yanga Afrika, na golikipa namba 2 kwa sasa ni Abu Msheri, wakati golikipa namba 3 ni Khomein Abubakar. Lakini shida ya Yanga ni pale Diarra anapopata majeraha ama anapopata changamoto ya kutokuwepo mchezoni, basi golini kwa Yanga kuna kuwepo na mashaka. Itakumbukwa baada ya Diarra kupata majeraha, Yanga walirejea tena kwenye ligi na golini ama milingoti mitatu alisimama Abubakar Khomein, kiwango ambacho hakikutarajiwa na wengi. Mchezo ambao uliwastaajabisha mashabiki wa Yanga ni mchezo ambao matokeo yalipatikana magoli 3-2 dhidi ya Mashujaa FC, mchezo ambao ulichezwa tarehe 19 mwezi wa 12 24 kwenye dimba la KMC Complex pale Mwenge.
Mchezo huo uliwashangaza mashabiki wengi kutokana na kiwango cha Khomeini baada ya Mashujaa kufunga magoli mawili ambayo usingeweza kuyatarajia kwa kiwango cha golikipa ambaye anaaminiwa ama kucheza timu kubwa kama Yanga. Pindi anapokosekana Djigui Diarra golini, basi Yanga mashabiki matumbo joto. Ni nani ambaye anaweza kuivaa vyema zile glove ama nani ambaye anaweza kusimama kwenye milingoti mitatu na kuwa mbadala sahihi wa Djigui Diarra? Yes, Abubakar Khomeini alipoteza imani kwa wananchi, na mchezo uliofuata golini akawekwa Aboutwalib Mshery. Kiwango bora na cha kutukuka itakumbukwa ni mchezo wa mwisho wa ligi ambao Yanga walicheza tarehe 29 mwezi wa 12 2024 dhidi ya Fountain Gate FC. Ushindi wa magoli 5 kutoka kwa Yanga, golini alisimama Aboutwalib Mshery. Sifa zitakwenda kwake, sifa zitakwenda kwa timu nzima kwa performance walioionyesha. Lakini pamoja na yote hayo, bado wanayanga matumaini huwa ni madogo kama Djigui Diarra akikosekana golini. Aishi Salum Manula anatajwa kwenda kumpa changamoto. Je, ataweza kwenda kuonyesha changamoto na hata kuchukua nafasi ya moja kwa moja kwenye milingoti mitatu ya klabu ya Yanga? Vipi kuhusu magolikipa Aboutwalib Mshery pamoja na Abubakar Khomeini ambao ni magolikipa namba 1 na namba 2 kwenye timu hiyo ya wananchi yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani? Uongozi wa klabu ya Aishi Manula umekuwa kimya sana. Meneja wake tunamzungumzia Jemedari Said bin Kazumari mara kadhaa amewahi kuhojiwa na vyombo vya habari kutaka kuwekwa wazi yeye kama meneja, shida ni ipi hasa inayopelekea Aishi Manula anakosekana golini, ikiwa kwa sasa amekwisha pona majeraha na yuko fit kabisa, lakini timu inaposafiri tunaona hayuko kwenye kikosi. Ni mechi karibu ya pili kama sio ya tatu mfululizo Simba wanasafiri, lakini Aishi Manula si miongoni mwa magolikipa waliojumuishwa na timu. Na pindi meneja anapoulizwa anasema anashangaa maneno yanayozushwa kwamba huenda Manula anawekwa benchi na sababu kuu ikiwa ni zile goli 5 alizofungwa na Yanga Novemba mwaka 2023. Kwa unavyodhani shida ni kiwango cha Aishi Salum Manula ama ubora wa magolikipa wa Simba kwa maana ya Al Salim pamoja na Hussein Abel wamempa changamoto na yeye kushindwa kuingia kikosini, ama ni kweli yale magoli 5-1 aliyoyapokea kutoka kwa wananchi ndiyo yanampelekea Aishi Manula anapewa kama adhabu na anaendelea kusotea benchi? Tuandikie hapo chini kwenye ukurasa wetu na ujumbe wako tausoma. Jina langu naitwa Rashid Kasim ambaye nimekuletea makala haya mafupi. Lakini je, unaona ni sahihi kwa Yanga kumsajili Aishi Manula kwenye dirisha hili dogo? Na unamuona Aishi Manula akienda kuchukua nafasi ya moja kwa moja kwenye timu ya Yanga ama kwenda kumpa changamoto Djigui Diarra? Lakini kwa wengi wanavyodhani itakuwa Yanga wamelamba dume, kwa maana ya kwamba kikosekana Djigui Diarra golini anasimama Aishi Salum Manula. Licha ya kuwepo na tetesi za kutakiwa na Azam FC, lakini dili hilo halionekani kutiki na sasa anatajwa kunukia kwenye viunga vya Jangwani.